Hapa hapa ndio sehemu yake anapopata. Sasa sijui atakuwa ametoka. Basi tuchukue gari jingine. Dorika. Huyu nimeshamzoea, alafu isitoshe bei yake ni nafuu. Na eneo ukimzoea mtu, au siku nyingine unaenda kwa mkopo. Hey, shoga yangu umeshanichoka lo. Wile. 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 Vipi gari umeacha peke yake afu umeacha wazi?
Niko karibu, leo nikupeleke wapi?
Nyumbani.
Weze.
Wewe Niva wewe. Ina maana wewe unapita hapa mimi unioni?
Nakuona baba.
Sasa kumbe nini?
Nimepitiwa tu.
Umepitiwa tu? Ina maana salamu mpaka mimi nikuombe?
Sio hivyo baba.
Sasa
basi naomba nisamee.
Eti nikusamee baba. Yaani watoto wa siku hizi ni bure kabisa. Mimi yani si ndio walimu wenu wanavyowafundisha namna hiyo? Yaani mimi sijui majitu mengine sija na matatizo gani katika nchi hii.
Alafu baba, nina barua yako.
Barua yangu? Barua yangu imetoka wapi tena? Nakuuliza imetoka wapi hiyo barua yangu?
Shuleni baba.
Shuleni? Hivi Niva unanitafuta nini mimi? Nakuuliza. Umenitafuta nini Niva mimi? Huko shuleni umefanya nini sasa? Umefanya nini huko mimi sinakuuliza?
Sijafanya kitu baba.
Eti hujafanya kitu baba. Sasa hiyo barua ya nini? Kama ada nimeshatoa na huo mchango nimeshalipa. Sasa mimi nashangaa leo unaniambia eti ho unaitwa shuleni. Naitiwa nini na hao walimu wako? Naitiwa nini na hao walimu wako? Sinakuuliza wewe.
Mimi sijui baba, umenipa tu barua na sijui kama unaitwa nini.
Hebu leta hiyo barua tuone. Kwa mzazi wa Niva. Hebu kwanza niondoke hapa, nenda kabadilishe nguo, ondoka kabisa hapa. Watoto wengine tabu sana. Mimi nawapeleka kusoma lakini eti wanasema maji yanafuata mkondo. Mkondo gani namna hiyo watoto namna hiyo? Eh? Mkondo gani? Mkondo gani namna hiyo? Si matatizo haya?
Okay. Tueleze huo ukweli uliokuwa unataka kutueleza.
Ni kweli jamani, nilikwenda kwenye nyumba ya Kigogo na nilipiga picha tano tu. Tano tu.
Tano tu? Tano tu. Ziko wapi?
Mimi sina picha hapa nilipo.
Tueleze ziko wapi?
Zipo kwa Dorika.
Dorika? Dorika. Ndio nani Dorika?
Ni mwandishi wa habari, ni mwandishi wa habari wa gazeti la Tikisa.
Anakaa wapi huyo Dorika?
Anakaa Tabata Lelini.
Tabata Lelini. Nyumba namba ngapi?
Nyumba namba 69. Jamani msiniue! Jamani msiniue!
Leteana mwana, mambo gani haya? Na kukwepa na kukwepa mpaka unanivaa, yani nini bwana?
Yaani unanifanya mimi sina akili eh?
Una akili vipi? Mimi nakuthaminisha. Au kwa vile nyinyi mnatembelea namna gani au vipi ndio tunaleteana leo ni Arusha. Mimi si mind michongo yako. Mimi si mind.
Wewe kijana wewe.
Dorika, masuala pale kazini mwenzangu unachukulia vipi?
Mimi nimeshachoka, nimeshachoka.
Eh?
Nimeshachoka.
Kivipi?
Yaani kila siku mshahara ni ule ule mdogo tu. Tukimwambia bosi apandishe hataki. Sasa tufanyeje?
Kwa hiyo Dorika, mimi sijakuelewa. Kwa hiyo ukipata kazi sehemu nyingine pale unaweza ukaacha Eh?
kabisa. Tena bila tabu.
Hey, shoga yangu mwenye kazi ana kazi hivyo. Eh?
Hata kama lakini natetea haki yangu. Juu nifanye kazi lakini lazima haki yangu kamili niipate.
Dorika, kuna jamaa mmoja amefungua kampuni yake ya magazeti. Kwa hiyo Mungu akisaidia naweza kuwa naye.
Kwa hiyo mwenzangu akaomea huko.
Eh, tunaangalia maslahi.
Mwenzangu usinikose.
Na mimi na wewe.
Ah, iza kwa ushoga huko ushoga kumbe kwenye kazi.
Ah, Dorika mimi naweza nikusema. Halo? Halo? Eh, vipi shemeji? Mambo? Ah. Shemeji Lamson. Eh, tunatoka kazini, tunaelekea nyumbani. Nipo na Dorika hapa. Nikupa ongee naye? Haya, haya, simu yako.
Halo. Mambo. Safi. Ndio natoka sasa hivi kazini je. Nimechoka mwenzio. Poa sweet. Eh. Nishuke wapi? Oh, sawa. Poa. Ni kiss basi. Asante. Poa. Bye. I miss you too.
Alafu nyinyi mna vituko wewe na huyo Ramso.
Mimi nitakuwasha. Nashuka hapo.
Wapi? Amekwambia ushuke hapo? Sikuta tu na nyumbani.
Si unajua tena mambo yake.
Haya.